Hello guys, hope mko poa. Ya, nimekuja hapa kuconfirm tu kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia about Milly Milly ama kuna wengine wanamjua kama Milly wa Doc. Ni dadangu, ni dada yetu mkubwa, mimi ni mtoto wa nne na kuna wengine wananifuata. Yeye akiwa alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilifanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mpango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
Hello guys, welcome back to my channel. Hii maisha ni fupi na ni ndogo. Wacheni niwaambie, hii maisha ni ndogo. Ukisikia ile ujumbe Milly ameachia familia, utastuka. Utajua kweli mtu huwa anajua kifo chake. Hii inauma zaidi. Najua hakuna mtu mwenye ajui Milly. Hakuna mtu mwenye amjui Milly. Milly alikuwa ameolewa na mzungu, akapata matatizo, akarudi Kenya, akapata mwanaume mwingine. Huo mwanaume akampatia shida sana. So guys, mi sina mengi, wacha tusikize hii video mpaka mwisho. Continue to subscribe, like, comment, share. Lakini maisha ni mafupi mwenzangu, maisha ni mafupi. Sikiza ile kitu ameachia familia ndio ujue maisha ni mafupi. Umesikia brother yake vile anasema. Unajua mi hata sijawahi jua kama huyu anakuanga brother yake. Sasa huyu ni brother yake, umesikia vile amesema. So guys, maisha ni mafupi. Usiwahi tamkia mwenzako mabaya. Ujui akimkuta utabeba mzigo wa huyo mtu ama utafanyaje? Juu ukiongelelea mtu mabaya, unaonanga hizi media hizi watu na posti fulani amekufa na hata mtu hajakufa. Ile siku akikufa mzigo unaachiwa wewe mwenzangu, na hakuna siku utakesi na maiti. Hakuna siku utakesi na maiti hata siku moja. Ni wewe mwenyewe, huo uko Ulaya, huo uko Saudi, huo uko wapi, utaface law wewe mwenyewe. Sikiza hii video mpaka mwisho guys. Mungu awabariki.
Hey, morning. Kama kawaida, huyu ni AK Milimanyons, bibi ya Doc, mmoja tu mwenye anawapea atatak. Leo nimekuja na uzuri, nimekuja tu kwa wale wenye maturity, please keep your maturity away from my platform. Keep your maturity away from your platform. Wale wa maibu, keep your aibuness away from my platform. Unajifanya uko na aibu when maturity but umeoza and you lack a lot in life sababu ya hiyo aibu zako na maturity zako. So mimi yangu ni ya wale wanawake machizi kama mimi. Hii ni ya wale wanawake machizi kama wale wanawake wa truthful kama mimi. Na kaeni chini niwaambie kitu. Wewe Sabera, songea Turubera, songea Wamboi, songea bibi ya Omondi. Songa songa hivi, songa songa, kaeni kaeni hapo. Ah, sawa sawa, haina shida. Ah, karibuni sasa. Wanawake wenzangu, unajua kuwa unafaa ushike shike mwili wako. Yes, unafaa ujibake. Jibake ndio utakuwa unajua weakness point ya mwili yako. Jibake, jisome mwili. Jua nikishika matiti huwa na feel oh. Jua nikishikwa mashavu na feelingi dunia ni yangu. Jua nikishikwa kale kamaragwe najuanga like wanawake tuliumbwa tofauti. Acha sasa niwaambie, wanawake tuliumbwa tofauti. Kuna ule mwanamke hata asikiangi kitu akishikwa, like asikiangi, na si ati haezi sikia, yeye mwenyewe hajasoma mwili wake.
Na saa zingine ukitaka ufeel wakati unashikwa, toa concentration ya wivu ya mabills hapo. Bring yourself together. Leta mwili yako pamoja, fikiria hiyo moment. Wacha kuweka mawazo zingine za madeni, venye unachukia watu. Hauwezi furahia kama uko na mafikira mbili. Kama uko kwa hiyo sekta, concentrate na hiyo kitu. Now, mbona nawaambia mjibake na msizoe kujibaka? Ni kama you're learning about your body. You're learning about your body parts where it's more sensitive. Now, do more research of your body parts. Shika mwili wako, shika shika. Like hata hii kushika saa zingine inasaidianga. Unaona? Kama kwa mfano tunakuanga na breast cancer, right? Ukishikashika matiti zako, utashika tu vizuri, unashika tu vizuri vizuri. The more unashika matiti yako, the more una feel kama ni sensitive, the more pia unaangalia kama kuna uvimbe. Unaona, the more unashika mwili, the more una learn a lot about your body. Unaweza kuwa na uvimbe, kansa ndio imeanza, unaenda hosi mapema, una sasa utajuaje kama uko na hizo vitu kama ujishiki mwili? Ndio maana niliwaambia kama uko kwa nyumba, wacha kuvaa bra, wacha kuvaa mabaika, wacha kuvaa ma Mothers Union, kaa free, learn about your body. Jiguzeguze, na wakati unajiguza unasoma ni wapi uko more sensitive. Pale penye uko sensitive, wakati mnafanya tendo na mtu wako, unamwambia baba, mimi ukiniguza hapa mi nasikianga utamu. Unaona, wanawake wengi wanafikirianga tu utamu tu ni uingisho kwa shimo. Like sisi wanawake tulipewa utamu kwote. Kama ni utamu iko kwa lips, kama ni utamu iko hapa kwa shingo, kama ni utamu iko kwa matiti, kama ni utamu hata hiyo shimo inanga utamu, kama ni utamu iko pale katikati. Na si lazima uingishwe dunia mzima, yani uingishwe nyundo yote ndio usikie utamu. Anaweza cheza cheza hapo nje na ukaridhika vizuri sana. So mwanamke ni vyema sana ujibake. Jibake, the more unajibaka, the more unasoma weak point za mwili yako, the more pia unarahisishia mpenzi wako. Unapata mwanaume anakulima anakulima, autoi ile maji ya mwanamke anafaa kutoa, ausikii utamu yoyote. Hata unajiuliza sasa ni nini tunafanya. Wakati utajua kuna utamu, hata partner wako atakuwa na kazi rahisi, like you both mtakuwa mnaenjoy. Najua wanawake wengi huku nje hawajai experience kukam. Siku uta experience kukam, utapenda hata mtu wako, inakuanga so sweet. So madada zangu, ukiwa kwa nyumba, anika hata miau miau. Mimi naanikanga yangu pale, unaona pale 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 kwa hiyo balcony, natoka nakaa hivi nakaanika, unakaanika tu vizuri, hata kakuwe na tu vitamin. Jiguze, na wakati mnatenda, don't be shy. Wanaume hawapendi shy. Mimi nawambianga hizi vitu mpaka mara. Ebu kwa ule monster, mwambie nifinye matiti, nifinye hapo katikati ya mguu, ninyonye hapa kwa shingo, pale penye unasikia utamu, mwambie, badala ya kupiga nduru kama mama mwenye anabeba simiti. No, hiyo time unamoni hivyo, mwambie daddy, ninyonye matiti, daddy, ninyonye mdomo, daddy, weka mkono pale, daddy. Ongea. Ni kama una moan but unaongea, unaongea ukimoan, unaelewa hivyo. Don't be shy, you're a big girl, you can do it. Sawa? Na msikubalingi kupakwa mate. Unaona, ukileta akili yako together hapo, si ushajiguzaguza, umejua weak point ya mwili wako. Imagine mwili yako ita react to automatically. Utakuwa tu na ile maji ya wanawake inatoka tu automatically, kwa sababu umesoma mwili wako, na hapo penye umesoma mwili wako ndio umeambia mzee wako akushikange. The more anakushika na ulete feelings hapo, feel hiyo moment. Usifikirie madeni, school fees, sijui kesho unapika cabbage ama nini. Fikiria hiyo moment uko na partner wako. Nakwambia kama hujawahi kuja, nakwambia utakuja. Bring yourself together. Pumua vizuri ukimwambia mi napenda ukiniguza hapo, mwambiane maneno matamu matamu. Na kwa wale wanatakanga kusquat, kusquat ni rahisi.
Before tendo, enda ukojoe. Kwa sababu ukiwa na makojo huwa inakukatizia, unasikianga heaviness ingine pale chini, a discomfort. So before tendo, enda ukojoe. Unaona, ukikojoa kuja sasa kwa kitanda. Of course utajipanguza ama uoge, usikojoe alafu ukuje tu direct. Jipanguza ama ujitawaze ukuje. Kuja, bring yourself there. Think about that moment. Feel your, ndio utake kusquat, feel your partner first. Feel your partner, and you as a woman, feel yourself. Gain that confidence. Feel about yourself. Feel your partner. Concentrate. Pale penye unasikia hapo ndio unaguzanga, unasikia vizuri. Concentrate na hiyo feeling. Hiyo feeling tu. Hiyo, wacha nikwambie, ukipigwa hada utawahi squat. Ile ya hada, ati hada, hada, hada. Eti mnataka mjulubengi inatoshana dunia mzima ndio usikie utamu. You're lying. Unaharibiwa tu, utakuwa tu bakuli. Aki utakuwa bakuli, utawahi enjoy. Imagine unakuliwa, umebomolewa muscles za miau, hujawahi sikia utamu, hajakuachia hata kitu ya maana kwa hii dunia. Kenya amekuachia ametambaratisha miau yako, miau yako muscles zimekuwa loose, hujai kamu nini nini. So pendeni miau zenyu, zitunzeni vizuri. So ndio squat sasa, kaa tu hapo hapo penye unasikia vizuri, mwambie tu, mwambie tu venye una feel, mwambie tu, utashtukia umemwaga maji kwa kitanda. Yes, na ni feeling nzuri sana. So ukiona mwanamke wowote ako na makasiriko, ajakuja, ajakam, aja experience hiyo utamu. Sana sana wanawake wanakuwa na makasiriko. Acheni niwaambie, kila saa wamekunja sura, wako na makasiriko, hawajakam. Hiyo nime experience na mimi. Mimi hata nisipokam naweza piga hata kila kitu. So mwanamke akikam anakuanga tu na tabasamu. Like hata azeeki, anakuanga tu young forever. Skin inakuanga imeglow. Unakuanga tu happy soul, hata utukanwe aje, uko tu happy. But usipo kuja, aki unakuanga na makasiriko. So kama wewe ni mwanamke, na pia jaribu kuzingatia afya yako. Kula mboga za kienyeji, kula matunda kwa wingi, tembea hata kidogo, usikuwa unakula chips, hizi ma fast food na unataka upate ngono mzuri. Kula chakula ya afya, fanya tizi, kila kitu tu itakuwa poa. Ebu enda experience alafu ukuje uniambie. Kama hujawahi squat, enda ufanye kenye nimekwambia alafu ukuje uniambie.